Naitwa Venance Msebo, ni mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje chama cha ACT Wazalendo. Kwa kifupi leo tumetoa tamko kuhusiana na maneno yaliyoongewa na ama yaliyosemwa na Rais Donald Trump wa Marekani kuhusu Afrika kuwa ni Afrika na Waafrika kwa ujumla kuwa ni sehemu chafu au sehemu ya wachafu, sehemu ya hovyo. Kifupi hatukubaliani na matamko ya namna hii. Tumeiandikia barua serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kuiomba ilifanyie kazi swala hili kwa maana ya kuwaambia Umoja wa Afrika, kuwaambia Umoja wa Mataifa, Rais Trump anatakiwa aombe msamaha wa Afrika na Afrika kwa ujumla, kwa sababu si matamshi sahihi kwa kiongozi wa juu kama yeye kusema. Siku za nyuma Tanzania ilikuwa mstari wa mbele sana kusimamia mambo ya Kiafrika na Waafrika, lakini tumeshtushwa kidogo pia na serikali yetu imechelewa kidogo au haijafanya kabisa, haijalifanyia kazi tamko hili la Rais Trump. Kwa hiyo pia tunaiambia serikali ihakikishe inasimama kidete kuongelea swala hili, kuhakikisha Rais Trump anaomba msamaha, na tuhakikisha kwamba tukio kama hili halitatokea tena kwa huko mbeleni. Ni ubaguzi tu. Rais Trump ni mbaguzi. Utamuona kuanzia wakati anaanza kampeni zake, matamko yake siku zote yalikuwa ni ya kibaguzi. Ni mbaguzi, na ukishakuwa mbaguzi kwa Wamarekani wenzake, sasa ndo anaendelea kwa Waafrika. Lakini nafikiri ni wakati sasa Afrika inabidi tusimame, tuungane kama Afrika na tuachane na utegemezi wa nchi za magharibi pamoja na Marekani, kwa sababu ndio vitu vinavyowafanya watuone kama tunawategemea sana, basi wanaweza kutuambia vyovyote wanavyojisikia. Kuunganisha Waafrika tulishaanza anzia miaka ya nyuma, kuanzia wakati wa Mwalimu Nyerere walivyoanzisha Umoja wa Afrika. Kwa kupitia Umoja wa Afrika ndio ilikuwa nafasi ya kutoka kwenye Umoja wa Afrika tufikie kuwa Afrika moja, iwe kama nchi moja, kama ilivyo Marekani. Ni vinchi vidogo vidogo vimeungana vimetengeneza nchi moja, na ndio maana unaona wana uchumi mkubwa, wenye nguvu na sauti kubwa. Kwa hiyo na sisi tukipitia kwa Umoja wa Afrika tunaweza kuungana, tukaungana na tukawa na sauti kubwa na sisi kama Waafrika. Hatujaungana kama vyama kwa sababu kila chama kina mrengo wake. Wengine wanaweza wako kwenye mrengo wa kibaguzi, kwa hiyo wanaweza wasione maneno yake kama ni mabaya, lakini sisi kwa sababu tunasimamia utu, kama mnakumbuka tulikuwa tunaongelea kuhusu utu, lazima tusimamie hili kwa sababu utu ni kitu cha kwanza katika maisha ya kibinadamu. Sisi kama chama cha siasa, kazi yetu namba moja ni kuwasemea wananchi. Tunawasemea wananchi wa Tanzania, tunawasemea wa Afrika. Kuna baadhi ya mambo serikali inabidi yafanye. Lakini pia tumesema kama serikali haitafanya chochote, tunaandaa watu wetu, tutaandamana kwenda kwenye ubalozi wa Marekani na kufikisha ujumbe wetu ili Rais Trump apate ujumbe wetu wa Tanzania kwa kupitia chama cha ACT Wazalendo kwamba hatukubaliani na tunalaani sana maneno aliyoyatumia. Nachopenda kuikumbusha serikali yetu ni kwamba Tanzania imekuwa mstari wa mbele siku za nyuma katika kusimamia maslahi ya Afrika. Tunashtushwa kidogo tunapoona serikali inakaa kimya maslahi na utu wa Waafrika unapogaragazwa kwenye matope namna hii na viongozi wa nchi za kibepari kama Marekani. Kwa hiyo tunaiomba serikali irudie kama tulivyokuwa zamani, kuwa mstari wa mbele kusimamia maslahi ya Waafrika pamoja na Afrika kwa ujumla.